Ripota wako wa zamu, niko nje ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3. Niko hapa kwa sababu Terminal 3 inatumika kusafiri na kuwasili kwa abiria ambao wanatoka nje ya nchi na ambao wale wanaelekea nje ya nchi. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimetuleta hapa. Ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda. Mchana wa leo anaondoka kuelekea nchini Morocco kwenda kupokea kijiti cha maandalizi ya AFCON ambayo itakayofanyika 2027, na maanisha mwakani, ambapo Tanzania, Kenya na Uganda ndio tutakuwa tunahodhi michuano hiyo. Tarehe 18 itapigwa fainali ya AFCON 2025 baina ya Morocco na Senegali. Mara baada ya mchezo huo kutamatika rasmi, Tanzania, Kenya na Uganda tutakabidhiwa kijiti cha kuhodhi ama kuandaa michuano hiyo rasmi sasa. Bwana, tutamsikiliza hapa Mheshimiwa Paul Makonda kwenye kile atakachokisema, ujumbe wake ni upi na anaenda kufanya nini, matarajio ya Watanzania ni yepi. Tutamsikia hapa Paul Makonda na mambo mengine kadha wa kadha. Hii ni Kishamba Media, mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu. Endelea kufuatana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia kama Kishamba Media.
Leo tarehe 16 tumepata heshima ya kutumwa na Daktari Samia kwenda nchini Morocco kupokea kijiti cha maandalizi ya AFCON 2027. Kwa utamaduni uliopo, nchi inayoandaa mashindano yanayofuata baada ya kuhitimishwa mashindano yaliyopo hupewa nafasi ya kukabidhiwa na kuanza maandalizi ya mchuano wa 2027 AFCON kama ambavyo Watanzania wengi mnafahamu. Mheshimiwa Daktari Samia amedhamiria kwa dhati na kwa nguvu zake zote kuiweka ramani ya Tanzania katika ramani ya dunia kwa michezo yote iliyoko duniani. Maelekezo yake mimi pamoja na katibu mkuu na ujumbe tulioambatana nao, wengine tayari wameshaingia kwenye checkpoint, wanaendelea na utaratibu wa kuingia kwenye ndege, ni kwamba twende nchini Morocco tukafanye mambo matatu yafuatayo. La kwanza, ametupatia barua mahususi au ujumbe mahususi wa kumpelekea rais wa shirikisho la Afrika la mpira wetu ndugu yetu Motsepe. Ujumbe huo mzito ambao Daktari Samia anampatia rais wa CAF kutokana na kazi nzuri ambayo shirikisho hili lilitambua aliyoifanya Daktari Samia ya kuwekeza katika michezo na kufika hatua ya kumpa tuzo kama rais bora aliyefanya kazi nzuri ya kuinua spoti ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa hela nyingi za hamasa, lakini pia kwa kujenga miundombinu. Kazi ya pili ambayo Daktari Samia ametuma, anasema kwa kuwa Morocco mliocheza nao na Taifa Stars ikaonyesha ushindani wa hali ya juu, basi katazameni na kujifunza mbinu zote walizonazo kuhakikisha kwamba Tanzania 2027 Taifa Stars kama sio kucheza fainali basi kombe linabaki hapa Tanzania. Maelekezo hayo yametupelekea sisi kuambatana na wataalamu mbalimbali ambao wengine tayari wako nchini Morocco wakijifunza mambo mbalimbali, lakini pia na sisi tukiendelea kwenda kuona mbinu zao walizotumia kuifanya timu yao ya Morocco kuendelea kushika hatamu na kuingia kwenye fainali ili Taifa Stars iendelee kuvunja rekodi kama ambavyo imekuwa kawaida yake. Jambo la tatu ambalo Daktari Samia ametaka, Morocco sasa hivi kwa Afrika ndio nchi inayoongoza kwa utalii. Mtakumbuka kwamba Egypt ilikuwa namba moja, sasa Morocco ni namba moja, ina watalii wengi zaidi ya milioni 15. Kupitia michezo Morocco imeshika namba moja. Daktari Samia anataka kupitia michezo Tanzania ishike namba moja kwa kuwa inazo fursa nyingi zaidi kuliko nchi yoyote ya Afrika. Nikisema hivyo na maana gani? Tutakuwa na watu wanaoenda kuangalia standard za hoteli zao, kutakuwa na watu wanaoangalia usafiri, kutakuwa na watu wanaofuatilia habari ya vyakula, kutakuwa na watu wanaofuatilia mambo ya utalii, kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inaacha historia njema ya Watanzania kwa kuimarisha uchumi wao. Nimalizie kwa kusema ni ndoto ya Daktari Samia kila Mtanzania aliyoko nje ya Tanzania Kwa lugha nyepesi, mwana diaspora ambaye anayo fursa yoyote ile ya kusaidia na kuisapoti wizara yetu, milango yetu sisi iko wazi, mimi na katibu mkuu pamoja na naibu waziri pamoja na entire team ya wizara yetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana nayo. Watanzania niwaambie tu, maandalizi ya AFCON 2027 Tanzania yanaanza tarehe 19. 18 tunakabidhiwa kijiti, 19 tunaanza kazi. Na kama unafikiri utani, mwaka huu mtacheza mpaka kwenye familia, yani mpaka familia itakuwa na mchezo wake. Asanteni sana, tukutane tarehe 19 kwa kuanza kazi ya hamasa, shangwe na maandalizi haya tunasema, kwa mfano tulikuwa na kikao cha management juzi, tumesema tutakuwa na mashindano ya wasanii kutunga wimbo bora utakaotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON hapa Tanzania. Tutakuwa na vikundi vitakavyoshindana, tutakuwa na ngoma shindana yetu na kila taaluma na kila kipaji kishiriki. Na tukisema hivyo maana yake hoteli yako inapaswa kwa vigezo hivi kuleta recommendation ya wageni wetu wa AFCON kuja kwako. Ifahamike, wageni wanapokuja wakipata huduma mbaya haiaibiki hoteli yako tu, mgahawa wako tutakaosema vibaya, bali Tanzania itachafuliwa. Na sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wote wakiwemo na wafanyabiashara kulinda heshima ya taifa letu, lakini kuchochea uchumi wa taifa pamoja na mtu mmoja mmoja. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, eneo ambalo tunaliomba sana kwenu, jambo lolote haliwezi kuwa kubwa bila ushiriki wa vyombo vya habari. Na sisi kwenye wizara yetu tumekubaliana kwamba tutaendelea kuongeza uhuru wa vyombo vya habari na kuhakikisha kwamba ubunifu unakuwa sehemu muhimu katika kutoa habari kwa Watanzania. Kwa jambo hili la AFCON 2027 linaanzia kwenu. Tunaona ni muhimu tu tuliseme hilo, mjue mchango wenu ni mkubwa sana. Haya mashindano ya nyimbo, mashindano ya ngoma, mashindano ya uchoraji, mashindano ya kuandaa timu zetu kutoka kwenye shule za msingi, sekondari, hayataweza kuwa na nguvu kama vyombo vya habari hamtakuwa sehemu yetu. Kwa hiyo niwaombe mtumie kila aina ya ubunifu wenu kuhakikisha kwamba Tanzania si tu kwamba tunakuwa namba moja, lakini bali tunabaki na kombe na wananchi wanaona fursa za kiuchumi zinazopatikana kutokana na mchezo. Jambo la kwanza katika mambo matatu ambayo nimeyasema ni kwamba Daktari Samia kwa umakini wake na umahiri wake na shauku yake ya kutaka kuona mpira wa Tanzania unakaa kwenye ramani ya dunia, ametupa ujumbe maalumu wa kumpelekea rais wa shirikisho la Afrika ndugu yetu Motsepe, kuona kwamba ujumbe wake huu unafika sawa sawa matamanio ya ukuaji wa mpira wa Tanzania. Nimeona ni vyema muone ili mjue kwamba mimi na katibu mkuu tumebeba ujumbe huu kwa niaba ya taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba Tanzania inakaa kwenye ramani ya dunia. Katibu mkuu, naomba ni ujumbe wenyewe ni huu, sababu na Watanzania tunajuana. Ukisema kuna ujumbe lazima katunga maneno. Ujumbe wenyewe ni huu, umetoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpelekea Rais wa Shirikisho la Afrika wa mpira wa miguu. Lengo kubwa la Daktari Samia, anataka kila utaalamu, kila mbinu, kila uzoefu na kila miundombinu iliyotengenezwa Afrika ya michezo ihamie hapa Tanzania ili kuhakikisha vijana wengi zaidi wanapata ajira na mnyororo wake unakuza uchumi wa Tanzania. Nimesema pale mwanzo ya kwamba Morocco sasa hivi imechukua namba moja kwa utalii Afrika. Na moja ya jambo lilofanya Morocco kuchukua namba moja kwa utalii Afrika ni michezo. Tunao mchango mkubwa wa kutengeneza ajira za Watanzania, lakini pia tunao mchango mkubwa wa kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania. Asanteni sana wanahabari.
Nawatakia majukumu mema.
Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Paul Makonda, kubwa zaidi ni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anatambua mchango wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye kukuza utalii wa nchi husika. Sasa kwa kutambua hilo, kwanza amechukua ujumbe maalum ama amepewa ujumbe maalum kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kumpelekea Rais wa CAF, hapa namzungumzia Patrice Motsepe. Ujumbe huo unasemaje? Patrice Motsepe yeye atatuambia endapo ataupokea ujumbe huo, lakini sisi hatutaki kujua ujumbe unaeleza nini. Kubwa zaidi ni kwamba salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba anahakikisha ama anataka kuhakikisha Tanzania inakuwa kinara kwenye sehemu hiyo ya utalii, kwa kutambua umuhimu wa michezo, kwa kutambua kuhodhi michuano ya AFCON 2027. Nguvu kubwa ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itawekeza huko. Ni kipi ambacho Mheshimiwa Paul Makonda atarudi nacho? Mpango mkakati ni upi? Tumeambiwa hapa kwamba kutakuwa na competition ya wasanii kutunga nyimbo kuelekea katika michuano hiyo, lakini pia fursa kwa wafanyabiashara wa hoteli, mama ntilie, boda boda, sijui sisi waandishi wa habari na sekta zingine kadha wa kadha ikiwemo utalii huko. Nadhani umemsikia vizuri Mheshimiwa Paul Makonda. Mimi sina la ziada, ripota wako wa zamu kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere Terminal 3. Hii ni Kishamba TV.